Imagine wakati tunahifadhi information zetu tuna value ambayo inakuwa ni hiyo kwa hiyo ama haibadiliki sana, ambapo kwa mfano tuna rekodi taarifa za wafanyakazi wetu na wafanyakazi hawa wote mshahara ambao wanalipwa ni sawa sawa. Kwa hivyo tunahitaji namna ambayo ule mshahara utakuwa unaingia automatic kwa vile ni ule ule, hakuna ulazima wa kila wakati kuweza kuingiza. Ama pia ikitokezea kama mtu wakati anajaza information za wafanyakazi akiwa amesahau kuweza kuingiza mshahara ambao analipwa, basi uweze kuingizwa moja kwa moja mshahara ambao analipwa. Jina langu ni Mohamed Hafidh Mohamed, na katika lesson hii tutakwenda kuangalia default constraint katika MySQL database. Tunapozungumzia default constraint katika MySQL database, hii inafanya kazi ikiwa wakati tunaingiza data yetu katika table, katika column husika ikawa ipo empty, yani haina value ya aina yoyote, basi ile default ambayo imekuwa define na kwenda kuingizwa pale as a value ambayo iko pale. Na tuna namna mbili za kuweza kudefine default constraint katika table zetu. Njia ya kwanza, wakati wa ku create table letu. Mfano, naweza tuka create table pengine new, tutakuwa tuna ID ambayo itakuwa ni integers, tutakuwa tuna name ambayo itakuwa ni varchar 250, then tutakuwa tuna salary ambayo itakuwa ni integer, then tutamwambia default is equal to 50,000, kwa maana ya kwamba huo ndio mshahara ambao ikitokezea kwamba mtu haijajazwa mshahara wake ni kiasi gani uingizwe huo hapo. Okay, hapa katika default hakuna equal na moja default. Well, itabidi tuweze ku create tena, create table. Well, kwa hivyo njia ya kwanza ni kwa wakati wa ku create table yetu, naweza kumwambia create table, kwa mfano tukaipa jina la new, then column zetu tukaipa ID ambayo itakuwa ni integer, tukaipa name ambayo itakuwa ni varchar 250, then tukaipa column nyingine ikawa ni salary ambayo ita hold the integers, just for example ita hold the integer, then tutaingiza keyword yetu, tutamwambia default. Default yake ni kiasi gani? Ni 50,000. Tutapiga semicolon. Okay, tusisahau kufunga bracket yetu. Tukapiga enter, query imetuambia okay. Tukamwambia description ya new, okay. Description ya new, tumekuta kwamba katika column yetu ya salary default yake ni kiasi fulani, hizi nyingine hazina default. Kwa hivyo twende tukaingize information kwanza tuangalie kama kuna kitu chochote ndani yake. Select everything from new, hatuna record yoyote ambayo imo ndani. Kwa hivyo tutakwenda ku insert data, insert into new, katika column gani na gani ambayo tunahitaji kuweza kuingiza information. Well, kwanza tuingize value zote zikiwemo. Kwa hivyo ID itakuwa ni moja, name itakuwa ni user 1, then mshahara wake utakuwa ni 200,000. Tutakapofunga hivyo na kupress enter, imekwenda vizuri. Kwa hiyo tumwambia select everything from new, manake tayari tunao mshahara wetu ni 200,000, user wetu ni mmoja na ID yake ni moja.
Now to imagine mtu amesahau kuingiza value ya mshahara, tunahitajika sasa ile 50,000 iweze kujitokeza automatic, ambapo hapo kwa mfano tukaingiza insert into new katika column, tutaingiza katika specific column ambayo ya kwanza itakuwa ni ID na ya pili itakuwa ni name, ambapo itakuwa values zake itakuwa ni 2, lakini pia jina itakuwa ni pengine user 2. Then tutafunga hapo na kupress enter, well, semicolon. Query imekuwa okay. Tukiselect everything from new, tayari tunaye user wetu wa pili ameingia bila kuleta error yoyote, lakini mshahara wake umewekwa 50,000. Kwa hivyo hiyo ndio namna ambavyo inafanya kazi default constraint. Na hapo tumeangalia namna ya kuweza kuingiza default constraint katika wakati tuna create table yetu mpya. Vipi ikiwa table tayari tunayo na tunahitaji kuweza kuingiza default constraint? Kwa mfano, angalia description ya table letu la employees ambalo tulitengeneza huko nyuma katika lessons zilizopita. Tulikuwa tuna column moja tu ambayo ni ya email. Kwa hivyo tuta add column nyingine ya salary, alter table add column salary ambayo itakuwa ni integers after email. Well, tumesahau kuspecify jina la table, alter table employees. Query yetu imekuwa successful. Kwa maana sasa hivi tumwambia description employees, tayari tunayo column yetu ya salary ambayo imeingia ndani ya table letu, lakini pia katika upande wa default ni null, kwa maana ya kwamba default hakuna kitu chochote. Kwa hivyo ili tuweze kuset ile default amount yetu, naweza kwenda kuingiza kwa alter table employees alter, then column yetu ni salary ambayo tutaset default, labda tujalie 30,000. Then tutakapopiga enter, query imekuwa successful. Lakini tukimwambia description ya employees, then moja kwa moja tunakuta kwamba 30,000 ndiyo default ya salary yetu katika table la employees. Kwa hivyo hizo ndio namna mbili ambazo tunaweza tukaingiza default constraint ikiwa wakati tuna create table au ikiwa table letu tayari tumeshalitengeneza.